Umeenda kuuza maeneo ambayo hujalipa fidia, itakuwa ni si ajabu sana. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo kama kuna hoja, sisi tuko tayari kuzipokea hoja na tutazifanyia kazi kwa kadri ya tulivyoanza. Kwa hiyo maelekezo, viwanja 200 na ngapi?
30.
Uza viwanja 175. Naomba nipate namba, viwanja vingapi vimefaulu kwenye eneo ambalo halijalipiwa fidia, si unanielewa? Ili baada ya hapo sasa tuwatafute hawa watu tuone namna ya kumaliza jambo lao. Kwa wale waliofaulu kwenye eneo lililopo fidia, uza, si unanielewa?
Nashukuru. Ndio mwenyekiti.
Ambayo hii ni baada ya kuwa tumeshapata hii namba, na hii namba niipate ndani ya siku zisizozidi 7 kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ili jambo mniletee hizo takwimu mezani. Nje hapo nitazuia hivyo 175 kuviuza kwa sababu vitakuwa bado hatujapatia majibu yenye kueleweka. Vile 22 viwe vinaangukia kwenye kulipwa, viwe havijalipwa, kwa sababu umejenga nje agizo tulilolitoa na tumekupa barua ya kusimamisha ujenzi na ukutekeleza, hivyo bomoa wewe mwenyewe. Maelekezo yanabaki hivyo. Si mnanielewa ndugu zangu? Mimi nafikiri nimemaliza, na maswali yenu mengi ambayo mlikuwa mnatamani tuyajibu yanaangukia hapa. Kwa wale mmoja mmoja ambao bado wana kesi zao, Jumatatu asubuhi mimi, mkurugenzi wangu, watu wa mipango miji, tutakaa ofisini tuwasikilize. Wakati tunaendelea na utekelezaji huu, asitokee mtu hata mmoja akawa hajatendewa ndivyo sivyo, ili zoezi letu liwe limekamilika.
Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Timothy, ni meneja miliki wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Mimi nadhani mkuu wa wilaya ashatoa maelekezo pale. Ametoa maelekezo kwamba waondoe wenyewe maendelezo yao walioyaendeleza. Na kwa nini ametoa hayo maelekezo? Ametoa maelekezo kwa sababu tulikuwa na kikao cha mwisho hapa ambacho alitoa maelekezo ya kuaccommodate baadhi ya watu ambao walikuwa tayari wamevamia eneo husika. Na katika kikao hicho cha mwisho alitoa maelekezo kwamba kusiwe na maendelezo mapya yoyote. Leo hii hapa amekuja kusisitiza tu kwamba wale watu 22 walioendeleza baada ya maelekezo yake watoe maendelezo. Kwa sababu gani amesema hivyo? Kutofuata maelekezo ya mkuu wa wilaya sidhani kama ni kitu sahihi, lakini kufanya maendelezo ni kinyume na taratibu. Walitakiwa wawe na vibali, walitakiwa wafuate taratibu za halmashauri huko, waifanya maendelezo wakiwa wanajua kabisa kwamba wanafanya makosa. Kwa hiyo nadhani mkuu wa wilaya ashatoa maelekezo na tunatakiwa tujikite kwenye maelekezo ya mkuu wa wilaya. Sisi mkuu wa wilaya ametoa nafasi ya siku 5 hapa kwamba watu watoe maendelezo yao wenyewe. Baada ya hapo utekelezaji wa kuiondoa kwa taratibu nyingine utafata. Na hili tunalifanya makusudi kwa sababu gani? Kama nilivyosema, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF una maeneo karibia nchi nzima. Sasa unapoachia watu sehemu fulani wanaendelea kuvamia, maana yake unaruhusu na huko Geita, huko Kagera waendelee kuvamia. Kwa sababu tu ni taasisi ya serikali, watu wanadhani mtakuja mtafanya mazungumzo nao, hiyo haiwezekani. Na sisi tumekasimiwa majukumu ya kusimamia maeneo ya mfuko. Hatutoruhusu maeneo ya mfuko yafanye nini? Yavamiwe, kwa sababu hizi ni pesa za wanachama. Wewe ni mwanachama, wengine wanaovamia ni wanachama. Hatuwezi kuruhusu hayo mambo yaendelee.
Majina naitwa Januari John, ni katibu anayewakilisha upande wa wananchi kwenye hili zoezi la utatuzi wa mgogoro. Binafsi kama mlivyosikia majibu ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yameshatoka kwamba wale ambao hawakulipa fidia itatupasa tununue kwa siku ya mita moja shilingi 10,000, lakini na wale ambao hawakuwa kwenye utaratibu ya wale ambao walikuwa hawajalipa fidia watauziwa kwa siku ya mita moja shilingi 15,000. Kwa majibu haya, kama mimi kiongozi, yananipa ukakasi kwa mujibu wa sheria ya utoaji wa ardhi na umilikishwaji kwamba inawezekana vipi kwa zaidi ya miaka 20 hukumlipa mtu fidia hafu wewe uje umuuzie siku ya mita eneo lake. Kwa kweli kwa hilo kwa upande wangu mimi halijakaa sawa. Yalizika na majibu ya mkuu wa wilaya kwa sababu kisheria itakiwa kwanza mtu mwenye eneo afidiwe ndo nao waje wauze. Sasa wao wanakuja kuuza kabla ya kulipa fidia nje ya sheria na maelekezo ya utoaji wa ardhi na umilikishwaji wa ardhi. Usimamo wetu ili kama wataenda kuendelea na msimamo huo, jambo hili linaenda kuishia mahakamani ili wakatafasiri sheria kwa mujibu wa sheria na miongozo ya umiliki wa ardhi na umilikishwaji. Kikao hatujakilizia kabisa kwa majibu yaliyotolewa. Ni vile tu kwamba ni mkuu wa wilaya amelizungumza, lakini angejaribu kusoma saikolojia na nyuso za wananchi. Kwanza shilingi 10,000 kwa siku ya mita moja. Imagine kwamba una siku ya mita 1,000, manake mara 10,000 hiyo ni milioni 10.
Sasa kwa Mtanzania aliyomo kwenye eneo hili ku afford hizo gharama ndani ya mwaka mmoja ni kitu ambacho hakiwezekani. Otherwise wangefanya hata miaka 5 ndio mtu anaweza ku afford hizo gharama. Lakini kwa mwaka mmoja ku afford hizo gharama kwa square mita ni ngumu na haiwezekani. Mimi nimuombe Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliingilie kati utaratibu ule wa umilikishaji wa ardhi na utoaji wa ardhi uzingatiwe ili mwananchi tulioko hapa tuweze kupata unafuu wa maisha kulingana na maeneo tunayoishi.
Kwa majina naitwa Sulemani Kisaburi kwa niaba ya Azizi Kafuku. Mimi nadhani kwa mkuu wa wilaya kwa majibu aliyoyatoa sio ya kuridhisha wananchi, maana haijawahi kutokea hata siku moja kwamba mali ni ya kwako, yani shamba la kwako, ardhi ya kwako, kwamba mtu anamilikishwa kabla hajamaliza kufidia. Na nadhani pia nimelitoa kwake, amelisikia kwamba kawaida ni kwamba amalize kufidia ndipo yeye atwae, lakini sasa anachukua kabla ya kufidia. Sasa alafu huyu mtu ambaye hajafidiwa anasema tena kwamba yeye tena ndiye amuuzie. Atamuuzia kwa vipi? Kwa swala hili kama anaona kwamba limeshindikana, maana hizi ni mambo wanayoyafanya kwa kuchenga chenga wananchi wachukue hivi viwanja viwe vya kwao. Sasa mimi kitu ninachokitaka kwamba tutajitahidi sisi twende mahakamani. Mahakama sasa ndiyo itoe ukweli, kama kweli mahakama inakubali kwamba NSSF achukue kabla ya kufidia, yeye au amemilikishwa. Ni kitu ambacho hakipo. Najua kisheria haikubaliki. Na haya mambo sio kwamba ni ya uongo wala ya, na mimi ushahidi naweza nikautoa wote na zuruzunga ambazo wao wanazifanya zote kuanzia jiji mpaka hii halmashauri ya Ilemela. Hao watu wanafanya zuruzunga kwa wananchi tu, kuwaharibia tu. Wao wana tamaa ya kuchukua hivi viwanja waviteke viwe vya kwao. Msimamo wetu ni kwamba hatujakubaliana na hilo alilolitoa kabisa. Ardhi ni mali yetu, watufidie kwanza sisi ambao hatujafidiwa, ndipo wao wamilikishwe. La sivyo sasa tunaenda mahakamani. Ndio. La sivyo kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anasikia mambo haya, basi apunguze yale mambo ya goli la mpira, basi alete goli Buyombe, alipe haya maeneo, wananchi wabaki salama basi.
Jina naitwa Yusuf Hussein Katagwa. Mimi kwanza niseme mimi ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais kupitia Chama cha Mapinduzi, na mimi kwa nafasi yangu tunasimamia serikali yetu ya mtaa huu wa Buyombe. Mimi niseme kwa usikivu mkubwa uliotokea hapa kwenye kikao hiki cha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, binafsi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kilichotokea hapa sijakiafiki hata siku moja. Haipo haki na haipo uhalali. Yaani mtu eneo lako hujapewa haki yako, anakwenda kumilikishwa mtu mwingine na kutumia fosi na kutumia mamlaka ya nafasi ya mtu jinsi ilivyo. Hili tunapenda niliseme kwa ngazi zote mbili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anahusiwa wananchi hawa watendewe haki, wananchi hawa wahurumiwe kwa nafasi zao. Hakuna mtu anayelipinga tamko hili. Halmashauri hii ilichokifanya inakwenda kufanya dhuluma kwa wananchi hawa wakazi wa maeneo ya Buyombe, kwa sababu haingii hakirini. Leo eneo kimujibu wa sheria ya nchi yetu, mtu anapokwenda kuthaminishwa eneo lake alipwe haki yake aondoke. Leo toka 2004, leo hapo kuna miaka 21, huyo mtu hajapewa haki yake. Sasa kama kuna ubabaifu ulitokea baina ya NSSF naye akiwa mteja aliyekwenda kutafuta eneo kupitia halmashauri, hawa halmashauri waangaliwe kwa kina.
Kuna wananchi ambao imebainika hawajalipwa fidia, na kama ulivyoelekeza uhakiki umefanyika na imebainika wapo wananchi 19 ambao walifanyiwa uhakiki na uthamini na hawajalipwa fidia. Na kwa maelekezo yako, ofisi ya mkurugenzi ina wajibu wa kulipa fidia hiyo. Kwa hiyo haki yao ya fidia iko pale pale. Asante.